Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy wanataka kuachia bomu.
Ya, unajua ni muda mrefu sana toka ilipokuwa inasemekana kwamba hawa watu wanataka kuachia kazi. Walikuwa wanaongea Tanasha ni nini, tukaanza kuona ma live yakawa mengi, wanaingia live Tanasha na pamoja na Nandy wanaongea. Hapo baadaye tena kaja kuona hii hali imekata, maanake Tanasha
Unakumbuka kipindi kile hadi watu wakaanza kusema kwamba hawa watu wana ugomvi bwana.
Unajua yani ilikata watu ndo ile na hii situation ilikuja ikaonekana baada ya mwanadada Hamisa kuonekana yupo karibu na Tanasha Donna Oketch. Huyu hapo ndio kaonekana tena urafiki tena na huyu hapo pande hii ile Nandy pamoja na Tanasha kwa imepungua kwa asilimia kubwa sana. Sasa watu kaanza kujiuliza,
Sana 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 sana. Alafu sijui kuna ugomvi kati ya Hamisa na Nandy.
Si ndio hapo watu wengi walikuwa wanajiuliza hilo swali, ni kwa nini imeonekana iko hivi? Ni kwa nini baada ya Hamisa kuonekana yupo na Tanasha urafiki tena umeonekana umepungua sana? Nikaanza mpaka tukaanza kuwaza kwamba huenda hata ile ngoma ambayo alikuwa anataka kutoa Tanasha pamoja na Nandy itakuwa imefutwa, kwa sababu wasanii wengi sana inatokeaga kwamba umetokea labda kuna misunderstanding imetokea hapa katikati, wanaamua kuifuta ile project waliokuwa nayo, wanaicancel, kila mtu anakuwa imeishia vile, kama lakini hawajatoa shooting na nini video ile hii kama haipo, kama ni audio tu wanafutaga, unaona. Sasa imekuwa hivyo, imeenda muda mrefu sana, sasa kimya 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 sana.
Nandy alikuwa anajitokeza kwa Tanasha mara moja kwa kubipu, alafu anapotea.
Ya, mara moja moja sana. Kwa sababu unajua watu wengi ndio maana hata siku ile aliweza kutokea Nandy kwenye wakamtukana, wakamwambia ulikuwa wapi, sio ni mnafiki, si vitu gani?
Hao walimtukana sana bwana.
Kwa sababu tu Nandy hakuonekana tena anashare nini zile video za anaipost kwenye labda Instagram page yake, anaipost ile video
Hata Tanasha pia labda Nandy labda kaachia project fulani alafu Tanasha akaishare, hiyo kitu ilikata.
Ilikata. Unajua kwa mfano ile kipindi kile anachia video ya ile alianzia Nandy akatoa ile video ya nini ile ilikuwa ni ile ya uchawi uchawi ile si inaitwaje ile?
Ilikuwa sijui inaitwaje ile video bwana.
Ile baada ya kutoa kwa ile video zikaa kama siku mbili.
Nadhani na ndio video yake ya mwisho.
Ya, zikaa vile siku mbili tena kama ameachia naye huyu hapa akaachia Laya. Sasa maana yake ukimsupport, ukifanya kumpromote mwenzako wakati wewe mwenyewe kwenye promotion ya ngoma yako, maana yake hapo ni kwa kweli hapo inakuwa ni uongo.
Uongo.
Ndio maana hapa aliamua kuzinda na huyu hapa akazinda.
Sasa ikaja kasheshe kwenye Na Wewe.
Ikaja sana wewe je ataiposti? Na wewe akaonekana nani Hamisa alisupport yeye, Fahyvanny akaposti, lakini hapa Nandy akaonekana yupo kimya. Lakini alikuja akacomment kwenye siku ya show.
Kwenye siku ya show akasema ya moto, na hapo ndo watu walipomshambulia zaidi, au sio?
Ya, kabisa.
Kwamba unakujaje kuonesha kwamba unampenda huyo lakini haumsupport kazi zake na vitu kama vile. Sasa leo bwana, wanasema mambo hayawi hayawi, Hatimaye yamekuwa.
Hatimaye yamekuwa.
Na leo hii Nandy kaweza kuposti picha yake kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo anaonekana na kuandika kwamba mama, mi siwezi kuvumilia, tuachie. Tuachie Tanasha Donna Oketch. Maana anasema mama, mimi siwezi kuvumilia, inabidi Tanasha tuachie.
Kuvumilia. Sasa hapo unajua mimi nilikuwa nawaza sana. Nilikuwa nawaza labda ile ambayo inaonekana sasa hivi Tanasha yupo location anashoot ile video itakuwa ni hii hapa, yani baada ya kusema hivyo na Nandy kwamba mimi siwezi kusubiria tuachie, inaonekana labda kuna kipande washawahi kurekodi wakiwa wote pamoja na Nandy, alafu kilikuwa imebaki tu kipande ambacho atakiwa amalizie mwenyewe Tanasha.
Huenda.
Sasa nilikuwa nawaza itakuwa ndio hiyo ngoma au kuna ngoma nyingine tena. Nikashindwa kuelewa kiukweli, nikasema acha nisubiri watasemaje wote, maana sasa hivi inaonekana ushikaji umerudi na ngoma wanataka ingie mtaani, wanataka video iachiwe na watu wasikize. Unajua of course Ni ya zamani sana.
Nasema ni ya zamani.
Unajua imeanza kuongelewa kabla hata ya Laya, imeongelewa kabla ya Na Wewe, imeongelewa hata kabla hizi ngoma zote zijatoka hizi mbili. Umeona?
Ngoma ya Tanasha na Nandy.
Yeah.
Ah, zamani sana hizo.
Imeanza kuongelewa siku nyingi sana. Mwisho akaja akatoa Laya, ametoa Na Wewe, vitu kama hivyo.
Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Nandy unapendeza sana lakini wagu unazingua. Nandy akaja akamwambia tulia, hii ni trailer tu, movie inakuja.
Inakuja, tulia kwanza. Sasa anazingua kwa kipi?
Mwingine huyu hapa anasema kwamba sawa brother low. Kuna mwingine anasema kwamba huyu ni Willy Paul huyu. Anasema kwamba sawa brother.
Anamuita nani brother?
Anamuita Nandy brother.
Laughing loud.
Nandy hapa kuja kumjibu kweli? Naona hajamjibu.
Alikausha.
Huyu hapa anasema kwamba Willy Paul wewe ni mchokozi. Kuna sasa kwamba hapo ulinyimwa nini? Sasa kwamba kamati ya roho chafu.
Mwingine anasema kwamba acha kutuweka down sasa, unasemaje? Huyu hapa namuona ni Ebitoke, yeye anakuja na kusema kwamba kwani wewe siku hizi ni tomboy au? So hata Ebitoke pia anapendaka kuvaa kitomboi tomboy, au sio?
Sana kwa wanajikubali.
Na Nandy naona kweli huo mvao,
Hiyo inaonekana kama mshikaji hivi.
Tanzania kweli ipo location yani.
Kama yani nahisi labda ndio itakuwa kideo chenyewe hicho, si unajua?
Kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba Ebitoke wewe siku hizi huna jambo, tulia mama. Kuna mwingine anasema kwamba Ebitoke tomboy ni yule dada yako jike dume. Anasema kwamba Ebitoke peleka ushamba wako huko na sura yako baya. Kuna sasa kwamba Ebitoke unawashwa nini wewe? Kuna sasa kwamba Ebitoke hiki kidada mbona kila kitu kinakuaga kishamba tu. Kuna sasa kwamba Ebitoke kwani unamtaka? Kuna sasa kwamba Ebitoke haya kuhusu mavi yako wewe.
Jamani, Ebitoke amemwandama sasa.
Unajisa. Wamemwandama sijui kwa nini.
Ebitoke kakosea nini jamani, mdada wa watu?
Labda aga na kabifu na Nandy.
Sidhani. Mbona kaja tu comment kila usafi kwamba umekuwa tomboi nini? Kwa maana yake unajua watu wengi wanasema kwamba mshamba si umekuwa na ushamba si ni. Jamani.
Unaona huyu hapa anasema kwamba Ebitoke haya kuhusu mavi yako, unajisogeza kitu gani? Unataka kolabo na Nandy? Sitaki kusikia. Na unajua Ebitoke pia na yeye ni msanii eh?
Sasa hivi ni msanii ameanza kuimba imba sasa hivi na ngoma zake bana, unajua watu wamempokea. Unajua mtu anaweza kaenda kuangalia, nikaangalia Ebitoke kaimba nini mle. Lakini unakuja unakuta mtu kaimba kweli kaimba, mbona kavya anajua jua bana. Kwa
Hata tu kile kitendo cha kusema kwamba ngoja niende nikaangalie Ebitoke kafanya nini mle.
kafanya nini?
Manake umeshamsupport ya?
Mshamsupport yani. Kabisa.
Umeshamsupport. Kwa sasa kwamba Ebitoke mbwa wewe, nenda kwa mbwa wenzako. Boya wewe, mguu mmoja.
Kakosea nini?
Wacha nije nifuatilie hii kitu, labda ilitupita. Huyu mwingine anasema kwamba simamisha bakora, tunasubiria kwa hamu. Kuna sasa kwamba we achieni princesses. Kuna mwingine anasema kwamba heshima ya ndoa. Kuna mwingine anasema kwamba deal done, achia hilo. Kwa sasa kwamba jamani, amkeni, huo mguu ulivyonyoka. Sijaelewa. Inaonekana ulikuwa unataka pozi fulani hivi likagoma.
Tuna mambo.
Huyu ni mtu nani huyo?
Official desk na.
Oh, official day, au sio? Kuna sasa kwamba nimesahau mguu mfupi aisee. Kuna mwingine anasema kwamba moto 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 fire. Mwingine anasema kwamba we love you Nandy. Sasa kwamba umehusika hapa. Naona Nifa. Kuna mwingine anasema kwamba kati sister fanya hata DM basi. Kuna sasa kwamba naisubiri kwa hamu hiyo ngoma. Kwa sasa kwamba team Nandy Donna, wenye tunangoja huu mzigo tujuane hapa please.
Timu Nandy Donna.
Team Nandy Donna.
Donna ambao wanahitaji hiyo ngoma, wanasubiri kwa hamu. Mashabiki ambao wanasubiri Tanasha na Nandy watoe ngoma, kwa waungane kwa pamoja, kwa sababu inaonekana mambo yameelekea kuiva, mambo yanaelekea kuiva.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sema kila nikizoom pete sioni kabisa, au nina shida ya macho.
La, watu wanachunguza maisha ya watu.
Ila kweli pete
Pete sasa hivi ameshaamua kuipaki na ameamua tu, ni maamuzi tu.
mapenzi yana moto.
Mapenzi yana moto sana. Unajua bana, inafikia hatujui sababu ni nini, labda ndapo atakuja, bora angekumwanifollow tu kama kawaida, ungejiunfollow kama kawaida, lakini ile pete kutokuonekana kwenye vidole vyake ndio inaleta picha kwamba hawa asivyo hawapo wote, wameachana. Kwa hiyo au kama hawajaachana kuna kitu kinachoendelea kati yao, hatujui kiukweli.
Huyu hapa anasema kwamba mbona kama unatufokea bwana. Kuna mwingine kwamba unatufokea. Kwa sababu kwamba kwa makeup nzuri basi unatangaza biashara. Kuna mwingine anasema kwamba achia ila isiwe shoes. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.